Yes Tanzania, mambo vipi? Mimi naitwa Mr. Ndemi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform. Karibu tena kwenye Business Battle, battle fulani la uhakika, na leo tutapiga story na moja kati ya wapambanaji ambao wamepambana sana sana kwenye game ya uchomeleaji, lakini mwisho wa siku akajiongeza, akacheki fursa upande wa mifugo, yani kutengeneza cages za kuku, na jamaa anafanya vizuri sana na sasa hivi ana kampuni. So utasikiliza storia yake hapa hapa Thejinnaz Platform uweze kujifunza kitu kutoka kwa Manjenga. Hivi punde tunakwenda kumpigia Manjenga. Kaa hapo hapo.
Halo,
Yes Manjenga, kwema?
kwema, vipi hali?
Aisha safi. Mr. Ndemi hapa Thejinnaz.
Ah, sawa, karibu.
Asante sana. Ibane, kabla ya yote, kwanza nimefurahi kwanza kukupata hewani ndugu yangu. Uko live kupitia hapa Thejinnaz Platform.
Sawa sawa.
Ndio. Bana, kuna kitu ambacho tulitaka tukisikie kutoka kwako. Unajua watu huwaga wanaona tunaposti matangazo yako, tunafanya nini. So watu walikuwa wanatamani kujua kwamba kabla haujaingia kwenye hizi mishi ambazo unafanya sasa hivi, ni shughuli gani ambayo ulikuwa unajihusisha nayo mwanzo?
Mimi kwanza ni fundi wa hiki ninachokifanya na nilikisomea, nisiokuwa nakifanya kwa sababu tu ya mtaani.
Ndio.
Nilienda nikakaa shule nikasomea mambo ya welding Tanga kule Don Bosco, nafikiri kwa wengi wanafahamu Don Bosco ya Tanga.
Ah, okay, safi sana.
Kwa hiyo nilikaa pale kama miaka 2, baada hapo nikarudi.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyorudi nikawa nafanya tu shughuli zangu nyingine na najitafuta ili kuweza kufungua workshop yangu. Ila ile workshop niliokuwa nafikiria kuifungua sijataka kuifungua ili mradi tu iwe workshop. Yaani wakati nimejifunza kuchomelea nikawa nawaza kutafuta idea nyingine ya kufanya kitu tofauti.
Cha tofauti ya.
Maana mageti ni kila siku yapo, sijui vitanda vipo, kwa maana ni lazima utafute namna ya vitu tofauti ili hata watu sasa waweze kujua wewe unachokifanya ni tofauti na anachofanya yule.
Ya, ni kweli, na nimeona idea yako, yani kwa sababu watu wengi wanachomelea lakini wanaweka mageti, wanafanya nini, lakini wewe umejikita sana kwenye kutengeneza hizi cages. Hilo wazo lilikujaje?
Hilo wazo la kutengeneza keji, si ujue ni mafundi, alafu mara nyingi sana mafundi hakuna fundi anayejua. Kwa hiyo unakutana na mafundi wenzio, kwa wale mafundi waelewa.
Ndio.
Kwa hiyo tulikutana mimi na fundi mwenzangu mmoja, yeye akaleta idea mezani akasema wewe ni fundi lakini kuna 1 2 3 4 5, tukifanya hivi vipi tunaweza tukafanya hiki kitu?
Okay.
Tukasema hiko kinawezekana kwa sababu kinachotumika hapo ni vipimo. Kwa hiyo yeye mtutengeneze.
Ndio. Ah, okay.
Tukatengeneza kwanza ya kwetu, tukaona iko poa, ndo tukaanza sasa kuibrandi.
Na ilikuwa mwaka gani toko ulivyoanza kutengeneza hizo cages?
Keji tumeanza kutengeneza toka 2022 ndo tumeanza kudili na mambo ya keji.
Na kwa mfano mimi leo nikitaka kuanzisha ufugaji labda wa kuku, nahitaji keji ya kuku labda 200, inaweza ikanikosti kiasi gani? Yaani gharama zake zinakuwaje?
Kwa sasa hivi hizi keji tunatengeneza tunatengeneza kulingana na Mchina anavyouza. China yeye anauza imported keji pia. Kwa hiyo hili sisi tuweze kupata wateja. Shamwona yeye Mchina anauza 750,000, ya kwa kwetu atakiwa uuze 600,000, ili mradi mtu aone kuna punguzo.
Ah, ni kweli, ni kweli kabisa.
Yaani mtu akishaona kuna punguzo ndo sasa anaona na uwezo wa kwenda huko, lakini ukimwambia bei kama ya Mchina anaona kama ni bora akachukua ya Mchina aje afunge.
Mhm.
Sasa utofauti ya Mchina na za kwetu sisi, ya Mchina kwanza kinyesi kinaanguka chini, tofauti na sisi za kwetu tumedesign ambavyo kinyesi kinakuwa kimekaa kwenye nini, kwenye yale matray.
Ndio. Ah, okay.
Kwa hiyo mtu wa kuhudumia anavuta tray anatoa kinyesi, na kingine zina balance nafasi.
Yeah.
Kuna mwingine kisehemu anacho kidogo, hata ile imported cage haikai, ila sisi ukiwa tu na upana wa sentimita 100 kwenda hivi 200 au 300, tukifika tunakuwekea vipimo, tunakutengenezea keji kiasi ambacho ungeichukua ile imported cage haiwezi kuja kukaa.
Mm. Ah, okay.
Na kuna mwingine anakwambia nataka nifuge kuku 500, lakini sehemu ile ya kuku 500 ukiweka ya Kichina haiwezi kukaa. Kwa hiyo yeye huwa anatutafuta sisi, tunaenda mpaka bandani, tunaangalia vipimo vyetu, tunaangalia banda lilivyo, tunaambia hapa inawezekana, tunampimia, anajikuta tayari amefuga kuku 500 kwenye ile sehemu ambayo alikuwa anaiona ni ndogo.
Ya, safi. Na kwa wasiojua umuhimu wa cages, kwa wasiojua nini faida za cage, Unaweza ukawaambiaje?
Yaani wasiojua faida za keji, keji ni kitu fulani hivi kizuri. Kwanza kinaepua vitu vingi.
Ndio.
Ukiweka keji, kinyesi kuku atakuwa akigusi.
Ah, okay.
Kinyesi kitakuwa kiko sehemu nyingine na kuku yuko sehemu nyingine. Pili, maji atakayokuwa anakunywa ni safi, ambayo wewe utakuwa umeondoka usumbufu wa asubuhi kuamka na kuanza kuosha vyombo, kwa sababu kunakuwa na mifumo ya nini ya maji. Tatu, una uwezo wa kuwa control kuku kwa kuangalia na kugundua kama kuna tatizo haraka, kwa sababu wale kuku wanakaa kwa mafungu. Kwa hiyo wanavyokaa kwa mafungu, hata unapoamka asubuhi unaangalia kama umewaweka 10 10, unaangalia kwenye wale 10 yupi ana shida. Na pili, cha nne, unakuta hata kama umemweka mfanyakazi, wewe unakuwa uko busy na kazi zako, hata ukirudi jioni una uwezo wa kujua kuku wangu wametimia au hawajatimia.
Kiaje hapo? Yaani wanakuwa wanaonekana kwa uzuri au inakuwaje?
Wanakuwa wanaonekana kwa uzuri kwa sababu si wanakuwa 10 10.
Ah, okay, ya ni kweli, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ukifika kama kuna mtu mfanyakazi, unajua wafanyakazi wengine sio waaminifu.
Ni kweli ya.
Kwa hiyo ukifika utaangalia hapa mbona wako 9? Alikufa. Kama alikufa yuko wapi? Lakini kama wakiwepo tu hivi katika chini kwenye olu, magonjwa wanakula kinyesi, huwezi kuwa control muda wote.
Kwa
Na pili, hata kukitokea magonjwa mpaka wewe uje ushtukie, unakuta karibuni 40%, 30% ya kuku wamepata magonjwa.
wameshaambukizana. Ya, ni kweli kabisa. Na hivi kuna kila mishe huwa kuna kitu ambacho huwa hatukisahau. Kwa mfano mimi ukiniuliza kwenye kazi yangu kuna kitu ambacho siwezi kukisahau kwenye maisha yangu. Kwa hiyo wewe kuna upande wa shughuli zako unazofanya, ni kitu gani ambacho huwezi kukisahau kwenye maisha yako?
Kitu ambacho mimi siwezi kukisahau,
Yeah, kuna shughuli zako ambazo unafanya.
yani kuna vitu vingine ambavyo yani hizo unazungumzia ni changamoto, si ndio?
Yes, yeah. Changamoto
Changamoto mara nyingi sana kama mimi huwa napenda kumwelewesha mteja kwenye jinsi ambavyo tunavyoingia makubaliano.
Mm.
Kwa hii kazi tunaifanya kwa stage 1, 2, 3, 4, 5. Lakini unaweza ukamfanyia kazi mtu ukakubaliana hivi, alafu dakika za mwishoni imenitokea moja. Yaani mtu umeshamfanyia tayari, lakini yeye sasa anataka kuleta utaalamu wake wakati wewe umemwelekeza kuwa hiki kinatakiwa kiwe hivi.
Ndiye
Kwa hiyo yenyewe ikawaga inanitesa. Nasema sasa huyu mimi nimemwelekeza hivi na tumeelewana, na umekuta umewafanyia watu zaidi ya yeye na hujawahi kupata hiyo lawama, lakini yeye anakupa.
anakuwa na kitu chake kingine kichwani, lakini mwanzo wa kuweza kukifanya.
Lakini sasa kwa sababu sisi ni mafundi, wao ni wateja, kwa hiyo mwisho wa siku ni lazima tu uende naye sawa, yaani huwezi kumjibu tofauti.
Yeah, ni kweli.
Sana sana utatafuta tu, nilitafuta namna ya kumwelewesha, nikamwelewesha, then akaelewa, na alielewa mpaka alishirikisha sasa, maana alikuwa ni mwanamama, mpaka alishirikisha na mumewe, na mumewe nilivyomwelewesha ndo sasa akamwambia, kwa staili mbona hii iko sawa.
Ndiyo. Eh, mimi na kitu kimoja ambacho huwa kina na mimi kinanitesaga sana. Mimi huwa naamini mwanamke sio msemaji wa vitu vingi sana kwenye maisha yake. Ndio maana huwa tunakutana na changamoto kama hizo. Sijui wewe unalionaje hilo? Kwa sababu huwa akifanya kitu hata akikupa kazi anaweza ukafanya, lakini akienda kumshirikisha mtu, yule mtu akikataa kidogo tu, basi na yeye ile kazi anaona sio kweli kabisa.
Wengi ndo wako hivyo. Sasa mimi mara nyingi sana sasa hivi nimegundua huwa mtu kama naingia naye makubaliano huwa namtumia njia ya kumrekodi.
Ndiyo. Ya ili asije akasahau.
Kwa bwana hapa tunaifanya hii kazi, tunaifanya kwa namna 1 2 3 4 5, tumekubaliana, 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 tumekubaliana.
Ndiyo.
Kwa hiyo kesho ikitokea anasema hivi, naambia tu siku ambayo tunakubaliana, hebu kwanza sikiliza hapa, nilikwambiaje?
Ya, ni kweli, ni kweli kabisa. Na imani tuko kwenye mwezi wa wapendanao. Mahusiano yana mchango gani kwenye hatua zako za kimaisha?
Yaani kifupi, mahusiano ndo kitu cha kwanza kabisa, kwa sababu usipokuwa na mahusiano kuanzia ndani mpaka unatoka nje, basi huwezi kufanya kitu chochote.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni lazima kwanza unapotoka uwe na mahusiano mazuri, na hata nje na hata wateja inatakiwa uwe na mahusiano mazuri. Yupo mteja anaweza akakuuliza wewe hata mwezi, yeye anauliza tu.
Ya, ni kweli, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo mtu ambaye wewe sasa usiokuwa na imani au na mahusiano mazuri, unaweza kuona vipi huyu mbona ananisumbua, kumbe hamna, yeye anauliza, anataka kujua, mwisho wa siku anakaa kwenye level, mnafanya kazi.
Ya, na kweli. Na ukiangalia kama ishu za kimtandao kidogo, ili mtu mpaka aweze kukuamini lazima awe amekuchunguza muda mrefu sana. Kwa hiyo na imani hata mahusiano yana mchango mkubwa kwenye hatua zako.
Yaani hiko ni kitu cha kwanza kabisa. Kwanza mahusiano mazuri. Baada ya hapo sasa vitu vingine ndio vitafanya
Na
vitafata.
okay, Safi. Na soko la cages unalizungumziaje kwa Tanzania? Kwa sababu na imani kabisa mna ushindani mkubwa sana. Kuna cages zinatoka China, lakini kuna cages ambazo mnazitengeneza nyewe. Soko unalionaje na mapokeo yako vipi?
Yaani soko sio baya sana sana, ni tu wenyewe au kama mimi mara nyingi sana natumia zile kauli za kujenga mtu ili aweze kukupa kazi pindi anapokupigia.
Ndio.
Mfano mimi sitaki kumbana mteja na sitaki anibane mimi. Mimi mteja hata akiwa na vifaa vyake na dili naye.
Yaani kweli.
Akisema mimi siwezi kununua, nataka ninunue mimi, na dili naye. Kwa hiyo hizi vitu vingine vya kiufundi watu mko wengi. Kwa hiyo wewe kila siku mimi najitahidi kuangalia wapi nimekosea ili niweze kurekebisha, watu wafanye walizi.
Ya, nikikupa nafasi ya kutuelezea historia yako kwa ufupi sana ili watu waweze kumjua Manjenga ni nani, utatuelezea kitu gani?
Mimi kwanza kwa jina langu kabisa ukiondoa hilo Manjenga, naitwa Hamisi Ali Manjenga. Kwa hiyo Manjenga ni la ukoo.
Ah, okay.
Of course mimi sio msomi. Mimi nilisoma tu kuanzia la kwanza mpaka la saba.
Ndiyo.
Pia nilianza shule mwaka 90 mpaka 97 nikamaliza. Baada ya hapo sikufanikiwa kuendelea kulingana na familia tulizokuwepo nazo. Kwa hiyo kitu ambacho sitokisahau kwenye nani yangu,
Ndiyo.
nilibadili jina ili kwenda kusoma.
Ndiyo.
Kwenye hilo kuna shirika fulani wanaita World Vision, shirika la kusaidia watoto yatima na wenye mazingira magumu. Lile shirika lilinipeleka mimi shule na bila nyumbani kujua. Mimi nilitoroka nikaenda kule, nikawa naitwa kama Patrick Joseph. Kwa hiyo nikawepo kule nikasoma kule. Baada ya miezi 6 nafikiri ndo nikatafuta simu, kaambia nyinyi msinitafute, mimi niko mzima, sema niko tu na mambo yangu. Baada hapo nikakata simu kaendelea na kazi zangu.
Kupambana.
Kwa hiyo hiyo ni historia fupi sana ambayo yani mimi mpaka nafikiri naweza nikaingia kaburini, naweza yani haiwezi kunitoka.
Ndiyo. Ni sio mchezo, lakini kikubwa ambacho unatufanya sisi wengine tu tunakuangalia ni kwamba mpaka sasa hivi unamiliki kampuni, si ndio? Kwa hiyo inawezekana hata vijana ambao wanatusikiliza sasa hivi kwamba inawezekana kuanzia popote na ukawa vile ambavyo wewe unataka.
Yani sana sana ni kujipa imani na kuamini kuwa utashinda na kuto kukidharau kile ulichonacho. Yaani usije ukapata 50,000 ukasema sasa hii hapa si ndogo tu, unaenda unaipiga moto, hiyo hamna.
Blaza, nikupe nafasi ya kutupa namba yako ya simu, sehemu ambayo unafanyia kazi, ili kwa wale ambao watakuwa wanahitaji shughuli ambazo unafanya, na imani watakupigia simu.
Mimi kwa kupatikana napatikana Madale, mtaa wa Nyakasangwe hapa, fika Nyakasangwe Center tu hapa wanaita Msigani Center. Maana Msigani ziko mbili, kuna ya Mbezi na ya Madale. Ila mimi napatikana Msigani ya Madale. Fika Msigani Center tu hapa, ukiuliza Manjenga Construction unanipata.
Hapa tumeongelea cages, vitu ambavyo unafanya vingine vingi ambavyo labda hatujavizungumzia hapa ili watu waweze kujua.
Mimi kwenye ofisi yangu natengeneza mageti, natengeneza vitanda, natengeneza madirisha, milango na keji.
Namba yako ya simu
Namba yangu ya simu 0714 09 34 41.
ndio.
Hiyo ni masaa 24 ndio namba yangu inayopatikana.
I say, tunashukuru sana Bwana Manjenga, na imani kabisa watu wataosikiliza wanaweza wakakutafuta na kukupatia kazi mbalimbali kuhusiana na vitu ambavyo unafanya.
Asanteni sana, asanteni sana, na naomba ushirikiano wenu, na ikibidi hata siku niweze kufika studio kwenu ni enjoy zaidi.
Ndio. I say, karibu sana, karibu sana. I say karibu sana na tutaendelea kushirikiana pamoja.
Asante sana.
Asante sana. Yes Tanzania, bwana, tulikuwa na Manjenga, ni blaza ambaye ni mpambanaji sana. Umesikiliza hapo, amesema yeye aliishia darasa la 7 tu, lakini Manjenga ni kampuni kabisa ambayo imesajiliwa na inafanya vitu kama hivyo. Wanatengeneza cages, wanatengeneza mageti. So kwa yule ambaye atakuwa anahitaji kazi nzuri, ushauri wa ufugaji, unaweza ukamcheki Bwana Manjenga. Tupo kwa ajili ya kupeana support, tupo kwa ajili ya kubebana ili tuweze kufika pale tunapotaka kufika. So mimi naitwa Mr. Ndemi hapa Thejinnaz kutoka Thejinnaz Platform. Mpaka wakati mwingine.